Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa mnaotufuatilia, kwa mara nyingine na kukaribisheni katika mwendelezo wa maudhui zetu mbalimbali, ambapo kupitia maudhui hizi huwa tunafahamishana na kuzinduana mambo muhimu. Na leo nitabaki katika mwendelezo wetu insha Allah wa kuonyesha ufahamu mbovu, fikra mbaya na uongo pamoja na upotofu wa kundi la Kiwahabi. Leo insha Allah nimekusudia kukuonyesheni ufinyu wa fikra na ufahamu mbovu wa kundi hili kupitia maneno ya shekhe wao Sheikh Albani rahimahullah, ambapo ukirejea katika Silsilatul Huda wa Nur sharit nambari 785 utayapata maneno haya. Na lau tusingelihofia masuala ya copyright, basi tungeliyaweka maneno haya mkasikia kwa sauti hasa mwenyewe Sheikh Albani anavyozungumza. Kwa ufupi, maneno haya yapo na hata wenyewe mawahabi wanayachapisha na kuyasambaza katika mitandao ya kijamii. Tutayanukuu insha Allah maneno haya ya Sheikh Albani, kisha tutayafafanua, na baada ya hapo utadhihirikiwa wewe na haki na utatambua khiana ya watu hawa katika dini. Basi ikiwa wewe ni mwenye kusikiliza kwa sikio la uadilifu, sikiliza maneno haya kisha uyafanyie kazi. Na kuyafanyia kazi kuliko kukubwa ni kujitoa kwenye kundi hili la Kiwahabi na kubaki sehemu salama. Sheikh Albani anasema maneno yafuatayo akizungumzia bid'a ya Abu Huraira. Na tunafahamu ufahamu wa mawahabi kwenye bid'a kwamba wao kila jambo ambalo hakulifanya Mtume hilo halifai. Kwa hiyo alikuwa Sheikh Albani akizungumzia bid'a ya Abu Huraira kwamba Abu Huraira akafanya bid'a, hapo hapo akataka kumtetea. Tutaona hapa inshallah na tutachambua mambo mengi yanayopatikana katika maneno yake haya. Anasema yasluhu an yakuna mithalan saliha lima dhakartu anifa min anna wuqu'a al-alimi fi al-bid'ati la ya'ni annahu mubtadi'. Yafaa kuwa ni mfano mzuri tu kwa yale niliyoyataja punde, kuwa mwanachuoni kuingia au kuanguka katika bid'a, mtu alim kuanguka katika bid'a akafanya bid'a haimaanishi kwamba yeye ni mubtadi', ni mzushi. Mtu alim anapofanya bid'a, mtu mwanachuoni, haimaanishi kwamba yeye ni mzushi na aitwe mzushi. Vile vile wa anna wuqu'a al-alimi fi irtikabi al-muharram ay fi al-qawli bi ibahati ma huwa muharram tab'an ijtihada minhu huna wa hunak la ya'ni annahu irtakaba muharrama. Nasema na vile vile na kwamba mwanachuoni akifanya jambo la haramu, akiingia katika jambo la haramu, jambo ambalo limeharamishwa, yaani kwa kusema kwamba ni halali lile ambalo limeharamishwa, kwa mfano, lakini akawa amehalalisha la haramu kwa kujitahidi, kwa kufanya ijtihad, akahangaika kwa kutizama dalili huku na huku, akapima, akasema ni halali, kumbe jambo ni haramu. Basi huyu Mwanachuoni huyu hatoambiwa kwamba yeye kafanya jambo la haramu au kahalalisha jambo la haramu lililoharamishwa. Maneno haya mpaka hapa ya Sheikh Albani ni sahihi, ni sahihi kabisa kwamba mwanachuoni anapofanya jambo ambalo silo, kwa kusema mathalan kwamba jambo fulani linafaa ilhali halifai, akahalalisha lile lililoharamishwa, lakini ikawa amefanya hili kwa ijtihad, sio kwa matamanio, hakufanya kusudi, hakukosea, hakujikosesha kwa makusudi, katumia ijtihad, katazama dalili, hakupata ile dalili ya moja kwa moja, kwa hiyo akapima dalili akaliweka katika mizani ya kisheria na akaona kwamba jambo hili hukumu yake ni halali, kumbe lile jambo limeharamishwa. Huyu mwanachuoni hatohesabiwa kwamba amefanya haramu kwa sababu hakukusudia kwa makusudi. Haya maneno ni sahihi. Sasa maneno haya yanayofuata ya Sheikh Albani ndio maneno yenye ukakasi. Sikilizeni, anaendelea Sheikh anasema, fa aqul, anasema ninasema, atharu Abi Huraira hadha alladhi yanussu ala annahu kana yaqumu yawma aljum'ati qabla as-salati ya'idhu an-nasa wa yudhakkiruhum yasluhu an yakuna mithalan saliha likauni albid'a qad taqa'a min rajulin alim. Anasema na ninasema athari ya Abu Huraira, haya maelezo yaliyopokewa haya ya Abu Huraira yanayoelezea kwamba alikuwa anasimama siku ya Ijumaa kabla ya swala, anawaidhi watu, anawatolea watu mauidha na anawakumbusha mambo ya dini. Athari hii na maelezo haya inafaa kuwa ni mfano mzuri wa kuwa bid'a imeanguka au imetokea kwa mtu mwanachuoni, mtu alim. Hapa Sheikh Albani anatufundisha kwamba anatueleza kwanza kwamba Abu Huraira imepokewa kuwa alikuwa anawatolea watu mauidha kabla ya khutba na swala ya Ijumaa, ndo desturi yake aliifanya hiyo, akawa anasimama anawatolea watu mauidha. Sasa anasema hii ni bid'a, lakini ni mfano mzuri wa bid'a ambayo imetokea kwa mwanachuoni, yani bid'a ambayo kaifanya mwanachuoni. Walaisa ma'a dhalik huwa mubtadi'an, na pamoja na hayo yeye si mzushi, lakini kafanya uzushi na akawa anaendelea nao, anadumu nao, lakini si mzushi. Anaendelea Sheikh anasema, wa qabla alkhawdhi fi tamami aljawab, na kabla ya kuzama na kuenda zaidi katika jawabu kamili, aqulu, nasema almubtadi'u, mzushi, huwa awalan, kwanza mzushi sifa yake, alladhi, ni yule ambaye min adatihi alibtida'u, ni desturi yake, ni kawaida yake kuzusha. Alibtida'u fi din, kuzusha katika dini. Walaysa alladhi, na sio yule ambaye, na si yule ambaye yabtadi'u bid'atan wahidatan, anazusha bid'a moja, walau kana huwa fi'lan min adatihi, walau kana huwa fi'lan laysa an ijtihadi, hata kama itakuwa huyu mtu anafanya hilo analolifanya hali ya kuwa anafanya si kwa ijtihadi, sio kwa ijtihadi, wa innama an hawa, anafanya kwa matamanio tu, kwa matamanio ya nafsi yake. Kwa hiyo anadhamiria sana, anafanya kwa makusudi, najua hili halijathibiti kutoka kwa Mtume, ni uzushi, nafanya kwa makusudi, lakini maadhalika la yusamma mubtadi'an, pamoja na hayo huwa haitwi mzushi huyo. Haya ni maneno ya Sheikh Albani. Sasa maneno haya yanataka kufikiriwa mara mbili au zaidi ya, yani nakusudia yanatakiwa yafikiriwe kwa upeo mkubwa. Maneno haya ya Sheikh Albani yanatufundisha mambo yafuatayo.
Jambo la kwanza, kuwa ufahamu wa mawahabi unatofautiana na ufahamu wa masahaba katika suala la bid'a, na hili tunalifahamu kuwa masahaba wana ufahamu sahihi ya kuwa jambo linapokuja ambalo hakulifanya Mtume, jambo lolote lile huwekwa katika mizani ya kisheria na kutafutiwa hukumu katika zile hukumu za kisheria, ima liwe haramu, ima liwe halali, liwe la wajib au liwe makruhu, litatafutiwa hukumu zile za kisheria. Na hakuna jambo hata moja ambalo linaweza likawa nje ya hukumu za kisheria. Jambo lolote lile haliwezi kuepukana na hukumu za kisheria, litakuwepo tu katika moja ya hukumu zile za kisheria. Kwa hiyo ufahamu wa masahaba unatofautiana na ufahamu wa mawahabi katika suala la bid'a. Ndo unaona hapa Abu Huraira alikuwa akisimama kuwatolea watu mauidha kabla ya khutba na swala ya Ijumaa, akilifanya hili kuwa ni desturi, na analifanya hili mbele ya masahaba, huku uzingatie kuwa yeye ni mwanafunzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye anaogopa haramu mpaka ile zile, maanake yale ya mambo ambayo yanaenda kwa ile mianya ambayo mtu inampeleka kwenye haramu, pia alikuwa akijiepusha nayo na anaifahamu vizuri bid'a. Kwa hiyo ufahamu wa mawahabi unatofautiana na ufahamu wa masahaba. Wao walikuwa wanalipima jambo ndipo walipe hukumu yake, na si kusema tu kwamba kila alikuwa hajafanya Mtume halifai. Na ndio utaona baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam yamepokewa mambo ambayo waliyafanya masahaba hayakufanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano kama ilivyothibiti kwa Sayyidina Uthman kuzidisha adhana katika sala ya Ijumaa, akawa anaadhini kwanza adhana ya kwanza kuwazindua walioko mbali baada ya kuwa mji umeshapanuka, kisha ndo anakuja kusoma adhana ya pili. Imethibiti kama ilivyokuja katika Sahihi Bukhari na Muslim kwamba Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu alihusisha siku ya Alhamisi kuwa ni siku ya kutoa mauidha. Huku wanasema ulama alichunga ule mwenendo wa Mtume wa kwamba Mtume alikuwa anatoa mauidha lakini hapendi kuwachosha masahaba zake, lakini yeye akajitengenezea mfumo wa kuihusisha siku ya Alhamisi, jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya, na mambo mengineyo kama kukusanywa kwa Qur'ani sehemu moja na mengineyo. Mtu atakaposema kwamba hawa masahaba walifanya hayo, lakini si Mtume alisema kwamba alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidin, shikamaneni na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu wema waongofu. Tutamjibu, tutamwambia kwamba maneno haya ya Mtume hakumaanisha kwamba masahaba zake wajifanyie wanavyotaka kwenye dini. Mtume aliposema shikamaneni na sunna yangu au mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wangu, alimaanisha kwamba makhalifa wangu watafata mwenendo wangu. Kwa hiyo watakachokifanya makhalifa wangu ndicho hicho ambacho mimi nimewafundisha. Kwa hiyo ndio maana akasema wafuateni, watafanya yale ambayo mimi nimeyafundisha. Na kadhalika Mtume hakuwaorodhesha makhalifa. Kama ingeliendelea dola ya Kiislamu wangelikuwepo makhalifa mpaka leo. Hakuwaorodhesha. Kwa hiyo hii haina maana kwamba Mtume alitoa kibali cha kuzusha kwa makhalifa wale wanne, hapana. Kwa hiyo masahaba walikuwa wanalifanya jambo linapokuja wanalipima kisheria na si kukurupuka kama wanavyokurupuka mawahabi kwamba kile jambo halifai, halifai, halifai. Ingawa ukitazama hii itikadi yao mawahabi ya kuwa kila alikuwa hakulifanya Mtume halifai, wao wenyewe wanashindwa kuitekeleza, wao wenyewe hawawezi kuitekeleza, wana mabidaa chungu nzima. Kwa hiyo hilo la kwanza tunalojifunza kupitia maneno haya ya Sheikh Albani. Lakini jambo la pili tunalojifunza hapa kuwa mawahabi wanajua dini zaidi kuliko masahaba. Ndio maana Albani akamueleza Abu Huraira kwamba kafanya bid'a, na tunafahamu msimamo wa Albani ni kama mawahabi wengine kwamba bid'a yoyote ni haramu, bid'a haifai na ni upotofu. Kwa hiyo amemhusisha Abu Huraira, amemtaja Abu Huraira kuwa kafanya bid'a.
Akituonyesha kwamba wao wanaifahamu zaidi bid'a na wao wanajua dini zaidi kuliko Abu Huraira ambaye ndo sahaba mkubwa na mwanachuoni na ni mwanafunzi wa Mtume. Kwa hiyo akajifanya kwamba yeye anaifahamu zaidi dini kuliko Abu Huraira. Angalia mtihani huu. Badala ya kuwa kitendo kile cha Abu Huraira kiwe ni hoja ya kufaa jambo lile, kwa sababu kafanya Abu Huraira mwanafunzi wa Mtume, tena kafanya mbele ya masahaba bila ya kupingwa na kugombwa na kukanywa na kuonywa na kuzinduliwa. Badala ya kuwa kitendo kile kiwe ni hoja ya kufaa jambo, wao wanachukua kuwa ni bid'a, kwamba kafanya bid'a. Na hili sisi tunajua kwamba kwa itikadi hii ya mawahabi watawashambulia mpaka masahaba. Jambo la tatu tunalojifunza hapa ni kwamba Sheikh Albani anatengeneza ngome ili kuwaficha wale wanachuoni wa Kiwahabi ambao wamezusha maneno ya uzushi katika vitabu vyao. Kwa hiyo anatengeneza ngome ya kuwahifadhi mawahabi na uzushi wao, kwamba atakapofanya mwanachuoni wa Kiwahabi uzushi hawi mzushi, lakini mwanachuoni wa madhehebu nyingine atakapofanya jambo, hata kama atatolea dalili, basi wakiwa wamelikataa wao tu hawa mabwana na dalili hiyo hawajaridhika nayo, huyo atakuwa mzushi. Anatengeneza ngome hapa. Lakini jambo la kushangaza kuliko yote, licha ya hii ngome anayoitengeneza Sheikh Albani, kwa sababu hii ni ngome kama nilivyoeleza, anaitengeneza kwa kuzingatia yeye mwenyewe ndo katika wazushi wakubwa. Sheikh Albani amezusha mambo mengi na akafikia mpaka kuharamisha yale aliyoyahalalisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ukisoma katika kitabu chake Adabu Zifaf, utaona Sheikh Albani ameharamisha mapambo ya dhahabu kwa wanawake, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amehalalisha. Kwa hiyo kaharamisha kile alichokihalalisha Mtume, yeye akawa anajua zaidi kuliko Mtume. Moja katika bid'a mbaya sana, achilia mbali mengineyo. Kwa hiyo licha ya ngome hii anayojitengenezea, lakini jambo la kushangaza kuliko yote ni haya maneno yake aliyosema. Sikilizeni vizuri, ni haya maneno yake aliyosema kwamba yule mwanachuoni anayezusha bid'a moja, hata kama kafanya kwa hawa, sikilizeni vizuri, hata kama kafanya kwa matamanio, hajakosea kwa bahati mbaya kwamba alifanya jitihadi, kafanya kwa matamanio, lakini haitwi mubtadi. Hapa anakusudia vipi? Anakusudia kwamba Abu Huraira hili jambo kalifanya kwa makusudi, bid'a, lakini kwa kuwa ni mwanachuoni haitwi mubtadi. Lakini ufahamu kwamba Abu Huraira alikuwa analifanyia kidesturi. Kwa hiyo anachotuambia hapa Albani kwamba mwanachuoni anapofanya bid'a, anapofanya dhambi kwa makusudi, kwa sababu hapa yeye kasema mtu ambaye mwanachuoni akizusha bid'a moja, hata kama kafanya kwa hawa, kwa matamanio, kwa makusudi, anajua hasa kama hili jambo halijathibiti kwa Mtume, lakini nafanya kwa makusudi, kwa makusudi haitwi mubtadi, kwa sababu sio desturi yake kuzusha, yani hana mabidaa mengi, yeye kafanya moja tu, lakini hilo ana desturi nalo. Ufahamu huyu mtu ambaye kazusha hili moja, kadumu nalo, ana desturi nalo, ndicho anachomaanisha Sheikh Albani, kwa sababu anazungumza mfano wa Abu Huraira hapa ambaye alikuwa anawaidhi watu, ikawa hiyo ndo desturi yake. Kwa hiyo hata mwanachuoni akiwa kazusha, lakini jambo moja tu, hata kama atadumu nalo na hata kama atakuwa amezusha kwa matamanio yake tu, si kwa dalili yoyote, basi hataitwa mubtadi, kwa sababu ni moja na kwa sababu yeye ni mwanachuoni na kwa sababu hana mabidaa mengi, si desturi yake. Katika maneno yasiyoingia akilini ni maneno haya. Kwa nini anasema hivyo? We useme mtu kafanya dhambi, kwa sababu yeye Albani anavyoamini bidaa yoyote ni dhambi kubwa sana. Sasa mtu kafanya dhambi tena kashikamana nayo ile dhambi, hata kama ni moja, lakini kashikamana nayo tena kwa hawa, kafanya kwa matamanio yake, hakutumia jitihada yoyote, si kwa bahati mbaya, halafu kadumu nayo, anadumu nayo, anaenda nayo kama ni desturi.
Kwa kuwa moja eti huyu asiitwe ni mtenda dhambi. Mfano nitoe ili tufahamiane zaidi. Mfano, kuna mtu anazini lakini ana mwanamke wake mmoja tu, kisha kuna mwingine anazini ana wanawake 10. Huyu anayezini na mwanamke mmoja tu, lakini kila siku anazini, ni desturi yake, kashikamana nayo yule mwanamke wake, hawara wake. Huyu hatoitwa mzinifu. Mzinifu ni yule ambaye anazini tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, ndo mzinifu. Inaingia akilini? Ndio hicho anachokizungumza Sheikh Albani hapa, kwamba mtu akizusha bidaa moja, hata kama atazusha kwa hawa, kwa matamanio, kwa sababu kule nyuma tulisema mwanachuoni inapotokea kazusha bidaa, jambo ambalo halijathibiti au kalihalalisha jambo ambalo limeharamishwa, lakini ikawa alifanya ijtihad, lakini kwa bahati mbaya tukakosea, huyo hatoandikiwa kwamba kafanya kosa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maneno sahihi. Lakini hapa anasema kwamba kafanya bid'a mwanachuoni kwa makusudi, kwa matamanio yake tu, lakini kwa kuwa ni moja hatoitwa mubtadi. Jamani, hii bid'a hata kama atakuwa amedumu nayo, Sheikh Albani anachomaanisha, anasema hayo kwa kumtetea Abu Huraira kwa sababu alikuwa na bid'a yake ambayo mwenyewe kadumu nayo. Hapa sio kesi ya kwamba mtu kafanya bid'a mara moja kisha akaacha. Ni bid'a yake hasa mwenyewe anayo na anaamini hii ni sawa mpaka akafa nayo. Lakini kwa kuwa ni mwanachuoni na ni moja, huyu haitwi mubtadi. Haya maneno haya yanaingia akilini. Shekhe, ukifanya kosa halafu ukadumu nalo kosa hilo, hata kama ni moja, wewe utakuwa ni mwenye makosa. Yule mwingine atakuwa kazidi, kapindukia mpaka tu kazidi, lakini na wewe utakuwa ni mwenye makosa, utakuwa ni kama yule. Kwa hiyo haya maneno ni ajabu sana, ajabu sana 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 sana. Lakini ndio kama tulivyosema, anajitengenezea ngome. Sasa jambo la ajabu, jambo la kushangaza kuliko yote ni kwamba Sheikh Albani anasema kuwa mtu akifanya bid'a mwenyewe kwa kuwa moja mwanachuoni, basi hatoitwa mubtadi. Sijui mtu wa kawaida, lakini mwanachuoni yeye, kwa kuwa mwanachuoni akifanya dhambi hatoitwa mubtadi. Sijui mtu wa kawaida. Sasa mtu wa kawaida yeye akija akifanya bid'a sijui ataitwa mubtadi ikawa moja tu, lakini mwanachuoni kwa moja tu haitwi mubtadi. Angalia watu hawa wanavyo maajabu. Sheikh Albani amewakufurisha na kuwaita wazushi wanachuoni mbalimbali katika wakati wake alipokuwa akiulizwa, kwa sababu tu ni masufi, sio mawahabi kama yeye. Alikuwa akiulizwa anasema hao wazushi na hivi, haifai kuwasikiliza, kwa sababu tu utakuta hao mashekhe walikuwa wanajuzisha tawassul, wanajuzisha maulidi, khitma, tena kwa dalili. Yeye alikuwa akiwaita wazushi. Hapa anakuja kusema mtu mwanachuoni akiwa akizusha kwa makusudi tena kwa matamanio tu haitwi mzushi. Akizusha kwa matamanio tena makusudi, kwa kuwa bidaa moja tu, basi haitwi mzushi. Lakini jamani, hiyo bidaa moja ukishakuwa umeshikamana nayo kila siku unaifanya, si ndio itakuwa wewe ndio desturi yako, na wewe ndio itakuwa ni ada yako hiyo, kwa sababu kila siku kwa unaifanya bidaa hiyo hiyo. Kama Abu Huraira, kila Ijumaa yeye kila Ijumaa anainuka anawaidhi watu, kila Ijumaa anainuka, ndio kila siku unaifanya hiyo bidaa, ndio utakuwa wewe ndio desturi yako na wewe ni ada yako hiyo kuifanya bidaa, kama yule ambaye ana mabidaa mbalimbali. Sasa huku masufi wanafanya mambo kwa dalili, wanafanya tawassul, maulidi, khitma kwa dalili, amewakufurisha. Na mawahabi wenzake wanawakufurisha, wanasema hawa ni wazushi. Wameyaeleza mambo kwa dalili, ziko wazi tu, na kwa ijtihad, wanachuoni wametoa ijtihad na dalili. Huku yeye huyo huyo anakuja kusema kwamba mwanachuoni akizusha jambo moja, hata kama itakuwa ndo desturi yake ile jambo, lakini moja kalizusha mwenyewe, hata kama itakuwa kwa matamanio, huyo haitwi mzushi, anapewa udhuru. Lakini hawa huku kwa kuwa kwa hiyo haya alikuwa akiyamaanisha kwa wale anaowataka yeye, wale ambao hawako katika mwenendo wake wa kiwahabi, akimaanisha hao hawamwa, hawa wakifanya jambo hata kwa dalili, muda ambao hakubaliani nalo yeye, hawa wanakuwa ni wazushi. Unaona khiana ya watu hawa, unaona khiana ya watu hawa. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba Abu Huraira alichokuwa anakifanya si kama anavyosema huyu Sheikh Albani kwamba ni bid'a.
Kwa sababu yeye anafahamu bid'a ni jambo baya, na kishamwekea Abu Huraira kwamba alikuwa anafanya jambo baya, lakini hapo hapo anampa udhuru, anasema lakini kwa kuwa ni mwanachuoni na bid'a yenyewe ni moja tu, hakuna tatizo, lakini alikuwa anaifanya kila Ijumaa, desturi yake. Ajabu sana wallahi. Dhambi imepewa udhuru kwa sababu imefanywa na mtu mwanachuoni. Inakuwaje hivi? Kwa sisi tunasema Abu Huraira wala si kwamba ni bid'a, kwamba jambo baya lile alikuwa analifanya, la, yeye anafahamu vizuri mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali sisi tunasema ufahamu wenu mawahabi ni mbovu mno katika bid'a na katika mambo mbalimbali, katika akida ndio usiseme. Kwa hiyo tunasema hii ngome aliyotengeneza Albani ni ngome ambayo imemvunjikia mwenyewe, imemwangukia mwenyewe. Maneno haya si maneno ambayo yanaingia akilini, ni kujizonga yeye mwenyewe, huku anampa mtu udhuru ambaye kafanya kosa kwa makusudi na kwa matamanio, anavyoamini yeye kila bid'a ni kosa, kwa sababu ingawa sisi bid'a tutaitazama, yeye anaamini kila bid'a ni kosa, halafu anampa udhuru mtu huyo ambaye amefanya kosa, huku mtu katoa jambo kwa dalili anamwita mubtadi, kwa sababu tu si Wahabi. Kwa hiyo ametengeneza huu mtego ili ikija ikatokea akaulizwa kwamba mbona kuna mwanachuoni fulani Ibn Taymiyyah akasema jambo fulani halipo, aseme tu huyu mwanachuoni mpeni udhuru. Lakini akiulizwa kuhusu sufi fulani katoa dalili jambo fulani, hii si dalili hiyo, huyo mzushi. Hii ni khiana katika ilmu. Kwa hiyo ndugu yangu, unatakiwa kwa haraka sana, kama upo katika kundi hili toka haraka. Hili si kundi salama, na kubaki katika kundi hili maanake ni kujiandalia njia ya kwenda kuangamia. Tunamwomba Allah atuwafikishe kuyatenda yaliyo ya kheri na atuwezeshe kufuata haki na kuiepuka batili. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.